Wakaazi wa Cherab watoa hisia zao kuhusiana na Mahakama Kuu ya Isiolo kusitisha shughuli za hifadhi ya jamii. Wakazi wa Cherab wamejitokeza kutoa hisia zao kuhusiana na Mahakama ya Mazingira na Ardhi Isiolo kusitisha shughuli za hifadhi ya jamii. Wakiongozwa na Abdi Jarso ambaye ni mkazi wa Korbesa, amesema madai yaliyowasilishwa katika Mahakama ya Mazingira na Ardhi na baadhi ya wanaharakati hayakuwa ya msingi thabiti, akikariri uamuzi huo utawakosesha manufaa wakazi waliokuwa wakipokea.
Or the allegation put across the Cherab Community Conservancy are that there is no public participation. That is their statement, but I refuted that one and say that public participation was done across the Cherab, consisting of 6 locations from Merti South, Merti North, Mata Arba, Korbesa, Malkagala, and Yamicha location. We are all fully engaged and involved in participation of the conservancy. They were also talking of the human right violation, which is not there. No human right was violated. No grabbing of the land. Our land is untouched. Hakuna mtu ameguza, kwa hivyo hakuna mtu amechukua ardhi ya mwingine. Kwa hivyo our land is intact and it is like before and it is owned by the community themselves. There are so many impact or achievement that we have received since the inception of the Cherab Community Conservancy. So there is employment of 23 workers, 22 rangers, 1 driver, 1 manager. So that is a benefit to us. Also, there is a bursary distribution which uplifts the standard of the education in our Cherab. So the poor learners who are out of the school, they able to complete their education. And then another impact or achievement is the construction of the headquarters. That the headquarters was constructed last year, and then that is a great achievement to Cherab Community Conservancy. Then we have the vehicles which are used for logistics, and then we also use the vehicle for ambulance in case of emergencies to the pregnant mothers, and also for monitoring of our boundaries. Then we also have economic empowerment for youth, where Ujuzi Manyatani was done, of which 50 of them graduated last year, of which right now they are earning the skills that they have gained through economic empowerment. And then there is also funds which are allocated for the business enterprise, the business women, so which is 4 million, and we are expecting any time to distribute to our business women. Then there is a supply of water to Malkagala. You know the problem of water in Malkagala. There is an acute shortage of water in Malkagala. So we have allocated 1.9 million to supply water to Malkagala. So with those few achievements, we respect the court order, but what was put there or what was written there is the idea, is the opinion of 3 or 2 people. So as a community of Cherab, we are appealing again so that the court will now reverse and then give us the way forward so that our community will not be taken back to where we are before.
Baada ya Bwana Jarso kuzungumza, Dabaso Halkano ambaye ni mkazi wa Saleti Ametaja faida ambazo wamepata kutokana na hifadhi ya jamii ya Cherab, ikiwemo jinsi ya kusimamia nyasi kwa malisho ya mifugo, kusaidia kupunguza idadi ya wanafunzi wanaoacha shule mapema kwa kuwalipia karo kupitia basari na nafasi za ajira kwa vijana wa maeneo hayo.
Uamuzi ya koti kwa haki, sisi watu wa Kenya kama Mkenya tunaamini, tunakubali, lakini tunaheshimu Conservancy. Vile watu walishtaki hapa Conservancy, walistaki na ground tatu. Hiyo ground yote tatu, ama hata memba moja ameongea, ni kuhusu mambo ya participation. Participation tumefanya Merti, tumefanya Malkagala, tumefanya Korbesa na zote tumefanya hata sehemu sisi ndio tunakaa headquarter yetu. Mambo ya hii ya askari yetu wanakaa kiwanja tu na wanasaidia watu, hata asasi ya serikali ambayo wanakaa Merti wanafahamu. Conservancy wametufundisha vitu mingi ambayo watu wazee wa bado ongea, mimi naongea. Kitu ya kwanza wametufundisha vile sisi tuna manage grass, vile sisi tuna manage nyasi, vile sisi tuna manage resource ya miti, vile tuna message mambo ya moto. Wanasaidia hata borehole zetu zote wanatusaidia. Borehole ikivunjika ile ya ng'ombe inatumia kama ya miti ama urura, tukipata shida tunakimbilia kwao, wao wenyewe wanatusaidia. Conservancy kwa hapa sehemu yetu ya Cheraba ni kama mama na mtoto, ukitaka ukweli. Mambo mimi nasema ni kidogo sana, mimi nagusia. Conservancy wamesaidia drop out, watoto wetu hapa ambaye hawajawahi saidiwa, wamesaidiwa, wamekuwa fundi ya pikipiki, wanatengeneza masaa, wanatengeneza masimu, wengine ni masona, wanajenga manyumba. Hiyo ni faida kubwa sana, hata hatujapata kwa serikali. Vijana ambaye sehemu kama hizi zetu ambaye Ireland hakuna watu wamekuja kusaidia hiyo kazi, watoto wetu wanasaidika. Wanawake wetu ambaye hawajiwezi, wale ambaye widows, wanawake hawana bwana, watoto yatima, Conservancy anawapatia pesa ambaye wanatunza na maisha yao, ambaye wanapatiwa kama grant, wanaenda kujisaidia nao, wakifungua ma kioski kidogo kidogo, wanauza miraa na vitu zingine, ambaye katika sehemu yetu upande moja Conservancy inasaidia serikali hata ku reduce poverty.
Mzee Halkano ameongeza kusema kuwa watawasilisha rufaa ya kubatilishwa kwa uamuzi wa mahakama hiyo, akisisitiza baadhi ya wanaharakati waliowasilisha kesi hawakuwahusisha wakazi wa Cherab ipasavyo.
Conservancy hii tumetufundisha mambo mingi sana, mambo mingi tumepata. Election ya juzi tumefanya election mara mbili. Election ya kwanza watu wamefanya kwa njia mzuri, ya juzi ilikuwa competition sana. Mimi sijaona election competition kama hata ya governor na ya mjumbe. Watu wamewahi kupigana sababu hiyo conservancy, hiyo kitu. Watu wamepiga mstari, ilikuwa transparency. Watu wamesimama, wamemaliza hiyo election. Akiwa DC nasimamia, akina DCIO wanasimamia, akiwa chief, machief yote wanasimamia. Si kitu ya uwizi ambayo Conservancy wamefanya kwa porini, kwa mahali nje. Hiyo kitu ilikuwa open, hakuna kundi ya watu ambaye wanafanya conservancy. Hii ni community at large. Tunaomba serikali, tunaomba majudges, hiyo kesi sisi lazima tutapili wa reverse hiyo ruling, kwa sababu hiyo watu ambaye wanapeleka conservancy kotini hawajapata participation kwa wananchi, hawajauliza sisi kama sisi tunataka ama hatutaki. Hiyo ni dhulma kubwa sana. Sisi wananchi wa Cheraba, wanawake, watoto na wakubwa, tumesema hakuna conservancy kufunga. So we have revised that ruling. We want the government to look in this issue ambaye brought by these three people against community who are staying in this place.
Kauli ya Mzee Halkano imepigwa jeki na Mzee Godana Diba ambaye amesema yeye ni mmoja wa wanufaika wa miradi mbalimbali ambayo imekuwa ikitekelezwa na shirika la Northern Rangeland Trust NRT katika eneo hilo.
Myself, I'm one of the community conservancy beneficiaries. Yale wale wanastakia sisi naongea the alliance. Hakuwa kweli, hakuwa kweli. Mambo ya ardhi anaongea, mambo ya massification anaongea. We are the fourth year now. Mwendeleo yale yamefanyika kati since 2020 hadi sahi haisabiki, haisabiki. Ako basari, ako mambo ya maji, msaada aina aina, ujuzi manyatani. Wale wanasema ujuzi manyatani, wao wenyewe sasa nakula skill yao, wamejua anaendelea kufunza wengine sasa 50 people. Kwa hivyo as we are beneficiary, what are we benefit about haisabiki.
Mohamed Abduba ambaye ni mkazi wa Malkagala amesema kuwa wakazi wa Cherab wamedhihirisha umoja wao kuhusiana na umuhimu mkubwa wa hifadhi ya jamii eneo la Cherab.
All the advantages are true. So that allegation is false. We request the court to allow the continuity of this conservancy because it is benefiting us a lot. We as a vulnerable community, we receive a lot of assistance from them. As I, as a youth representative, I request the court to allow the conservancy to be continued to the fullest. Today, we as a Cherab Conservancy community, we have come together to stand to form a solid team, to show our solidarity, to announce public the way conservancy is benefiting us.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Morangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.